Nikavie kuwa congressman, School of Humanities and Social Sciences. BAs tulikuanga hapo. Kuvie KU BA bana, congressman for the year akani defeat na 4 votes. Nikiwa fresher. Let me tell you, that day nilikaenda ni kwa hostel, nilikuwa nalala nasikia kama bed imewashwa jiko hapa chini, because sasa hoteli imeanguka, politics imezimia hiyo time sasa ya campus. Nikaona ama nikuwe tu just a normal student. Hii story najisubu. I was so stressed because I thought imefail every, yani kwa biashara na kwa siasa. Nikaona sasa ama nikuwe just a normal student, sionaki wakuwa na stress, wale wa class, library, nini. Na nikaona karibu nikuwe hivyo, lakini haikuwezekana because bado nilikuwa nasukuma hiyo story. Na hiyo ndio same nakumbukanga my sister ndio alinivisit KU. Nilikuwa namueleza kuna my sister alikam KU, akakuja na nyama. Niko first year, second sem, pesa yangu imeishia hoteli, ili kuwa imebaki imeishia siasa ya kuvie congressman. Alafu my sister anakuja na nyama. Mimi na rafiki yangu anaitwa Jemo tukaona hii sasa sem imebakia sijui wiki moja ama mbili, tukikula hii nyama saa hii, the whole of the sem tunafanya nini? Ilibidi tuuze hiyo nyama ndio ikuwe sukuma na unga ya kumalizia sem, na hiyo sem ikaisha kama tuko watu very broke. Lakini after that nikasukuma sukuma long vacation, nikaenda nikapata internship in a stockbroking company, na that is the basis of what I do in finance. Hii story yote naongeaga ya shares ilianza hiyo first year long vacation, because in that long vacation nikaona sina fare, nimepewa na my uncle kanyumba, lakini sina fare ya kukuja town. Initially nilikuwa nimepata internship Ministry of Trade, gava huwa hailipi, so I used to just to come na hatukuna job unapewa. So kuzurura town nikaona I visit my former MP called Ngenye Kariuki, si anipee job, nimuonyeshe venye mi ni kigogo ya vijana, anidunge kitu. So nilikuwa naenda nimwambia, ama student leader, ukitaka kura ya Kiharu ya vijana unione. Lakini nikapata ako meeting, secretary wake nikaona ananiangalia hivi juu unajua macomrades saa zingine default tunabebaga CV hata hujui ni ya nini. Ama that time si tulikuwa wajuaji, ukiwa first year uko na CV. So nimebeba ka CV, nimepata mheshimiwa ako meeting, lakini nimeambiwa na huyu secretary, mheshimiwa ako meeting, lakini unaweza acha CV. Mi siko naenda kuuliza job, lakini nikaona to be polite nikaacha CV. After 2 days mi naona phone call, "Kijana, unaitwa Ndindi, eh? Ulikuja hapa kutafuta kazi?" "Yes sir." "When can you come?" "Now sir." So nikaenda, it was a Wednesday, it was a Thursday. So nikaenda hapo nimedunga hivi, mheshimiwa ndio huyu Mheshimiwa Ngenye Kariuki sasa, young man. Then akaanza kunipea story how we come from the same village. I didn't know much, sikuwa najua lineage hiyo sana. Akaniuliza, "You came here to ask for a job?" Remember initially mimi nilikuwa kutafuta kitu kidogo. Nikamwambia, "Yes sir." "When can you start?" "Now sir." Nilianza job hiyo afternoon, na hata venye tulifungua after long vacation sasa kwenda second year, sasa mi nikakuwa mtu ana work na bado ako uni. So nilikuwa natoka university very early kukatch ile basi ya KU ndio ikuwe cheap fare, alafu na leave office nikiwa late, nikiwa wa mwisho, ndio peak hour ishuke, ndio fare ishuke. Sasa juu ya kukuja kazi mapema juu ya fare na kuenda KU very late juu ya fare, kampuni ikafikiria I am the most hardworking employee. So that ikiisha, kukakuwa kuna peanwa ile Employee of the Year award, nikapewa na nikapewa 50K juu ya fare, si ati juu ya job. So what I'm just trying to, nimepe hiyo ka story, no one paid my school fees, not from there, any school fees from hiyo time hakukuwa bursaries, ni kung'ang'ana huku kimwanaume.
And something kept pushing you or pushing me because nilikuwa mjuaji, nikapata student leadership nini. My heart, I could never fill a bursary form, hata zile za university, because I was feeling like I don't deserve to get. So after that second sem ya second year nikavie, nikakuwa student leader, na sasa tukafika mpaka kwenye tuko graduating. Nikaambia my mother wenye walikuja hapo graduation ceremony yangu, nikawaambia waniombee nisipate job, because I knew the best way or the most efficient way to trap me was to get a job. Nikawaambia mkienda mniombee ndio nisipate kazi, ndio nisipate. Najua mnafikiria na make mistake. Si mistake. Sikuwaambia waniombee nipate job, niliwaambia waniombee nisipate kazi. Hebu sema nisipate kazi. Najua hata hutaki kusema juu unataka job. So comrades, when you set out to do something, then even when the odds are so strong against it. I remember even that time after graduating, naona marafiki wangu, hey, huyu amepata job Equity, ashachukua kaloan, ako na gari, huyu mwingine amepata job PwC. Hey, nikaona ama nianze kuuliza job. Just imagine if I asked for that job then, nipate kazi Equity, ningekuwa wapi saa hii? Ama the other place. I'm not saying it's not a good employer. I'm just saying it would have been better for me to aim to be an owner of Equity, but not to be an employee of Equity. And I was seeking to be a business owner, to be an employer. I was not seeking 1 minute to be somebody's employee. So when you set about to do something, ung'ang'ane huku Nairobi kimwanaume. Ung'ang'ane, saa zingine unaona kabisa, hey, convenience is that, let me just get a job, live a normal life. Please don't. If you are in medicine, hao watu wote wako mahospitali ya kina Metropolitan. He's a man from my village. Ni watu wako na damu kama yako. Venye una dream at your dream, dream, dreamest of the dream ni kupata kazi Absa, kupata job Equity Bank, which is now the largest bank in Kenya. My friends, Equity Bank ilianzishwa na mtu kaa wewe. So even when you are getting a job ukiwa comrade, hiyo tu ni ya kukusaidia kuona how companies are run. It should not be an end to itself. The end of the end should be you owning that bank, not the bank owning your labor and your hearts and your brain. Naenda kumaliza naongea two things which they have also been very far reaching to me. One is business. The other one is entrepreneur. This is business and entrepreneurship. The other one is investments. Hebu nikuulize wewe my bro, uko huku KU, uko hapa UoN kufanya nini? Kupata degree, then pate job, then nilipe mshahara. So wacha kunipea story mingi. Wewe uko UoN kupata pesa. Hii story ingine unanipea hapa katikati ni kisingizio tu. Ulikuja hapa ndio upate job, halafu juu ya nini? Si ni juu ya pesa? Uko hapa, all those stories when it comes to income, kuna vocation, kuna hobby, kuna the other things we'll talk about, we may not talk about today because of time, but straight jacket speaking, you enhance your education so that you enhance your productivity, and so that the reward of your productivity is also increased. And the reward of productivity is wages, and wages is salaries. So you are here only for one thing. Hii BCom unafanya, tumekuonea 18. Hakuna story ya BCom. Wewe ni job unataka. Na hutaki job juu unataka kutumikia watu, unataka mshahara. So ukiwa hapa then jiulize, what is the shortest route between me and money?
So that sasa hii story ingine unafanya hapa katikati, wewe uko unajua unaifanya, yes, but strip it so that you seek your clear goal. So it's money. Hii story unaniambia, oh, I feel like I'm gifted to work in a bank. Okay, hey, endelea na hizo tu story. Helps you to do one thing, to pass through this comfort of feeling you are doing things normally. So if you are here na unafanya BCom, unafanya Econ, campus for me inakuwaga place ya kuopen mind, sio place ya kusoma. Undergraduate for me, yes, try to get that first class. It's good. Itakusaidia pahali. Even to prove a point, it will help you just for people to hear you had a first class. But ukifanya hiyo first class na all that, don't lose your eyes from the goal itself. Then jiulize hii mapema mapema leo. Ukitoka campus upate job ya 150,000 as a fresh graduate. Ya 150. Tuseme wewe sasa ni yule mtu gamu, usave 100,000 a month. In a year utakuwa umesave pesa ngapi? In a year? Nisaidieni bana kusema 1.2. So in 10 years utakuwa umesave pesa ngapi? Ceteris paribus, holding all other factors constant. Utakuwa umesave how much? Yeah? 12 million. Huwa una graduate ukiwa miaka ngapi? A normal graduate 24, 25. Kuja rafiki yangu, hii suti haiwezi potelea chini. Kuja tafadhali. I think you are the person I was describing. You are very smart. Tumpigie makofi. Kuja ndugu yangu. Kujeni hapa, kujeni hapa. Wewe acha kuangalia mwingine, ni wewe. Kuja hapa ndugu yangu. Nataka mkiwaona mnakumbukaga hii point. Sawa? Una graduate ukiwa what age mostly?
24.
What is your dream car?
Prado.
Haya, what's your dream car?
Toyota Hilux.
Haya, ukigraduate ukitaka ukuwe unakaa in the next 10 years hivi, ukitaka ukuwe unakaa mtaa gani hapa Nairobi?
Karen.
Ah, huyu hata asimamia hata huyo. Sasa nataka mchukue biro na kalamu. So ukitoka hapa, which course are you taking?
Agriculture.
If you are so lucky as a fresh graduate, utapata job ya how much month ukiwa your first salary?
Hapo 80 ama 50.
To double ikuwe 150. Tuseme you are luckiest of the luckiest. So in a year tumesema umesave how much? In 10 years? In 20 years? 24 million. Najua wengi mtaniambia, her salary itakuwa added. Ndio maana hata nimechukua double ya yake, na kuna kitu inaitwa time value for money. 150,000 ya saa hii itakuwa different ya next 10 years. So that's why we have standardized that salary. So in 20 years, you graduated at 24, utakuwa age gani?
20, 20,
24 in 20 years utakuwa?
44.
So na hapo saa hiyo umesave how much? Plot Karen ni pesa ngapi? Half. Plot ya Karen, give it 40 million for half an acre. So wacha kwanza tutoke huko. Wacha kwanza tuende Kahawa Sukari. Kahawa Sukari plot ni 15 million, eh? Saa hii. So that time As you increase the salary, remember also the land will be increasing. That's why we are working with the present value of the salary. So Prado ni how much? Patie 10. 10 plus 15 ile ya plot Kahawa Sukari. So in 44 years, you'll have a plot in Kahawa Sukari and a Prado. But the plot, you'll have no house. Is that the kind of life you want to live? So I have called them here mkuwe mnawakumbuka. Supposing my brother here amepata job. Apata hiyo job the best. So he'll be driving in the next 2 years after graduating. So he'll be salivating because a fresh graduate is driving. Tuseme my brother here aseme sitaki hiyo job, mi nang'ang'ana. Aingie kwa biashara ianze zero. The first one year anapata tu ya kulipa rent. By the fourth year, ame break the glass ceiling. And in the fifth year, already ashatengeneza 50 million. So many times we want this convenience ya kuwa normal, doing things normally. But then you are 44, a plot and a Prado, na tumeweka life yake constant. Hana school fees analipia mtu, hana nothing, na ana save kama kabisa mtu anapenda pesa. Because mtu wa 150,000 saving 100,000 is almost an impossibility. Kaeni chini. I called you for image, mkuwe mnakumbuka. Wapigieni makofi. So ukiwa campus, don't tell me you are not a businessman. Businessman kwani uzaliwaje? Don't tell me, the world has a space for everyone. We need people in the offices. Exactly the point. That's why you are in this forum. All the people in this forum, they came because they can be business people. Hawa kuajiriwa, wacha wakuwe wenye wako hapa. And I wish like half of us here in many years to come will have refused to get jobs and will have taken over the idea of having businesses, and you'll be running businesses and employing people. Now, start with the idea as a business. Idea must be something you love, something you always feel like you're in vacation doing, because remember, you are still living even when you are doing business. So usivumilie kufanya biashara. You know the way unaweza ajiriwa kufanya job, ukiamka tu hivi, your heart is sinking. Even in business, stop just doing it for money, because you not do it with passion. Start with an idea which you are passionate about, but differentiate between passion and hobby, so that you don't chase a hobby thinking you are chasing a business idea. That person has to have market. If your hobby, your passion has no market, you are in delusion. You are delusional. And I want to tell you this because with all much respect, Kenya, for example, let's say wewe ni mwimbaji. It doesn't pay in Kenya. You are a writer. I have written a book, so I am telling you the things that are practical. There is no money. So differentiate between wewe imba hapa hivi, ni sawa tutafurahia songs. Lakini ujue utafute biashara, hiyo sio biashara in Kenya. Because if there was, tukisimamisha watu 10 hapa waseme walipata millions of money from singing. So do it as a hobby. You love doing it, but still look for that business idea. Business idea is something you can actually sell. And as you do that, look for something you can make a product which people can buy to use. They will not be buying to sympathize with you. You know the way unaanza kabiashara hapa ya kuuza socks hapa campus. You are begging your classmates, you are appealing to their sympathy to buy your products. That's not a business. Hiyo ni kusumbua watu. You know the way you are a lady, unauzaga bags na uko chama. Ukifika chama, people can't breathe. You are bulldozing selling bags to them. They buy to please you. That's not a business. That's coercion. I'm not talking about coercion and sympathy related. Look for a business where you can make a product that actually people buy. And after you do that, structure it. Whatever small you start as a business, structure it. Structure it by keeping books of account. Hata kama ni kwa Excel.
So that later on you can commercialize that. Because after you do that, you already have a product, whatever, it can be a service or a real product. As you sell it, maybe your CPAK and your BCom, useme, mimi sitaki job, naanza my own farm. So from day one, the first client, keep books of account. Later on, scale. For you to be very wealthy, you have to scale your business. You have to. When you have a business where you only sell with your own mouth, that can only sustain you to live. It can't make you wealthy. Wealth is created out of scalability. You can scale the product. Scaling means you can do it in mass. It can serve many more people. And after that, think about financing. Na uko na kabiashara, ulikuwa unauza phone accessories, na ulianza kufanya ukiwa campus, kamekuwa kakubwa, umeenda China, ukaona you can actually start assembling here in Kenya. You've actually started, but you need some boost of money. So which are the sources of money? Somebody to give you, bank to lend you. Those are the ones we know. So I'm not talking about the ones you know. I'm talking the ones we rarely explore. If you just Google now, later on your free time, you realize Kenya had billions of money last year coming into Kenya on something called private equity. Then you wonder, who are these people? Private equity is this. You have a phone company, an accessory company. You've upgraded, now you are doing assembly. But for you to scale, you need 20 million shillings. You own 100% of your business. So you call somebody with, they come into your business.